Ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza kumekuwa na matukio ya uhalifu yanayojitokeza mara kwa mara huko Zanzibar. Je, serikali ina mpango gani wa kuzuia vitendo vya uhalifu visijitokeze tena huko Zanzibar? Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Masauni analijibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina mipango ya muda mfupi, kati na mrefu ya kukabiliana na wahalifu na uhalifu ndani ya mipaka ya nchi yetu. Mikakati iliyopo ni pamoja na moja, kuwajengea uwezo wa utendaji kazi ya askari wote ili wawe na uwezo wa kubaini, kupeleleza, kufuatilia mitandao ya kihalifu hapa nchini. Mbili, kufanya misako na doria za miguu, pikipiki na magari ili kubaini na kuzuia hali zozote za kihalifu zinazoweza kujitokeza. Tatu, kuimarisha ulinzi ndani ya mipaka yote ikiwemo ya maji ili kuzuia uhalifu. Nne, kuimarisha kikosi cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya cha polisi sambamba na madawati ya mikoa na wilaya kushirikiana na Mamlaka ya Taifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya, na kuimarisha ushirikiano baina ya jeshi la polisi na taasisi nyingine nchini hasa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, yakifanyika haya pamoja na mambo mengine, vitendo vya uhalifu na uhalifu vitapungua nchini ikiwemo Zanzibar.
Mheshimiwa Hadija Nassir, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina swali moja la niongeza. Kwa vile hali ya kiusalama sasa Zanzibar ni shwari na naomba niendelee kuipongeza serikali kwa hilo. Je, serikali ina mpango gani wa kuzidi kuimarisha hali hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hadija Nassir kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunashukuru Mheshimiwa Hadija Nassir kwa kuona jitihada na mafanikio makubwa ya hali ya kuimarisha usalama sio tu kwa Zanzibar lakini Tanzania nzima, na tunaomba tu Waheshimiwa wabunge na wananchi kwa jumla waendelee kutoa ushirikiano wao kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili hali hiyo iweze kudumu. Kwa upande wetu, kama ambavyo nimejibu kwenye swala la msingi, tutaendelea kuhakikisha kwamba hali hii inadumu kwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha vitendea kazi na uwezo kwa maana ya uwezo wa kiutendaji wa vyombo hivi vya ulinzi, tukitarajia kabisa mashirikiano kati ya wananchi na vyombo hivi yataongezeka ili kuweza kupata taarifa za kiintelijensia kabla ya kuanza kufanya kazi za kuweza kuwakamata wahalifu ambao wamekuwa wakisumbua taifa letu kwa kiwango fulani katika nchi yetu.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, then Mheshimiwa Salma Mwasi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa vitendo hivi vya uhalifu vipo nchi nzima na kule jimboni Mlalo mwezi wa 8 wa 9 vikundi vya ugaidi vimeua watu wawili na kuchoma mabweni ya chuo kikuu cha Sekomu. Je, ni lini serikali itaimarisha ulinzi katika maeneo ya jimbo la Lushoto ikiwa ni pamoja na kujenga seli ya kuwekea silaha katika kituo cha Mlalo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge kuna kazi kubwa imefanyika ya kuweza kupambana na ujambazi katika maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa wa Tanga. Nchi yetu kimsingi haina ugaidi. Tunasema tuna vimelea vya ugaidi.
Kwa hiyo kilichofanyika Tanga na nyinyi mashahidi katika maeneo ya Amboni na kwingineko ni kazi kubwa sana na mafanikio ambayo imefanyika kwa mafanikio makubwa, na hakika kwamba mafanikio yale ndio ambayo yamesababisha mpaka sasa hivi mkoa wa Tanga kwa jumla wake ikiwemo Lushoto kuendelea kuwa imara, kuwa salama, kuwa katika hali ya salama. Kwa hiyo nihakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa swala la uhalifu ni swala ambalo linaendelea kuwepo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha kazi hiyo ifanyike zaidi na zaidi ili kutokomeza kabisa uhalifu katika maeneo ambayo yamesalia katika nchi yetu.
Mheshimiwa Salma Musa.
Asante mwenyekiti kwa kuniona. Kumekuwa na utaratibu wa vituo vya polisi vidogo, police post, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam kufungwa saa 12. Kufungwa saa 12. Hii inasababisha kwamba matukio mengi ya uhalifu hasa yanatokea usiku. Je, serikali haioni kwamba inahatarisha usalama wa wananchi hasa mkoa wa Dar es Salaam wenye wakazi zaidi ya milioni 5?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa PGO kuna vituo vya polisi vya aina tatu, kuna class A, class B na class C. Kwa hiyo vituo vya class C kwa kawaida havifunguliwi zaidi ya saa 12. Sasa sina hakika Mheshimiwa mbunge kituo ambacho nakizungumzia ni kituo kiko katika klasi gani, labda pengine baada ya hapo tuone kama kitakuwa kipo katika nje ya klasi ambayo inapaswa kifungwe zaidi ya hapo na hakinafungwa, basi tutachukua hatua tuone nini kinafanyika, tufanye uchunguzi tujue tatizo ni nini. Lakini nadhani kulijibu moja kwa moja swala lako, kwa sababu hajaainisha kituo chenyewe ni kituo gani, kwa wakati huu itakuwa ni vigumu.
Tunaendelea na Wizara.